Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Alhamdulillah wa thanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu watazamaji wetu wa Ummatul Islam, tunakukaribisheni sana katika kipindi chetu adhimu ambacho kipindi hichi kinakuijia na kinakuwa kila siku muda na wakati na siku kama ya leo ya Aljuma kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 10 tunakuwa na kipindi chetu hichi cha Ummatul Islam. Hivyo ni kuombe mtukufu mtazamaji ambaye unatutizama muda huu kushirikiana sote kuanzia muda huu mpaka itakapofika pale saa 10 kamili tutakuwa ni wenye kuondoka katika maeneo haya na kupisha vipindi vingine vikiendelea. Watukufu watazamaji wa Sky TV, kama ambavyo ni ada yetu, ni kawaida yetu, huwa wakafika walimu na mashehe mbalimbali hapa kwa ajili ya kwenda na kuja kuelekeza, kuelimisha mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu, lakini na jamii nzima kwa ujumla huwa ikanufaika na vipindi vyetu hivi. Hivyo nikuombe sana hivi leo, ikiwa ni tarehe 5 Rajab 1447 sawa na tarehe 26 mwezi wa 12 2025. Leo kama kawaida tunaye mwalimu wetu, shekhe wetu Sheikh Burhani Msami. Tumezoea bwana kusema hivyo, Burhan Salim Msami.
Hamna shida, hamna shida.
Na huyu kwa nafasi yake yeye katika kuisimamia jamii ni kiongozi wa Waislamu katika wilaya yetu ya Dodoma mjini. Yeye ndiye kadhi wetu wa wilaya ya Dodoma mjini. Hivyo yeye ndiye ambaye atahudhurisha kipindi chetu kwa siku ya leo, na inshallah tumwombee Mwenyezi Mungu inshallah ayafikishe yale ambayo ameyapanga siku ya leo. Na yupo pamoja nami Ustadhi Mahmudu Ali Nkusa, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Dodoma, lakini pia ni shekhe wa kata ya Kiwanja cha Ndege pia, lakini ni imamu wa Masjid Mtoro, lakini pia na kadhi wetu ndio shekhe wa kata ya Nkuhungu.
Tayib. Mashaallah.
Kwa hivyo watazamaji wetu, na kuombeni kwa heshima na taadhima, mkae sasa tayari kwa ajili ya kusikiliza nukta ambayo ametuandalia mwalimu wetu, ikizingatiwa kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab, lakini ndani ya mwezi huu yapo matukio makubwa yaliyofanyika katika mwezi huu, na hasa tukio adhimu, tukio kubwa la safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya al-Isra wal Miraj. Na safari hii ndiyo ambayo imekwenda kuzalisha ibada ya swala tano. Hivyo nisimalize utamu wote, kwa sababu yupo mwenyewe ambaye amejiandaa kufikisha hilo ambalo ameliandaa siku ya leo. Nikukaribishe Ustadhi Msami, kadhi wetu wa Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, uweze kusema na watazamaji wetu wa kipindi chetu adhimu cha Ummatul Islam. Karibu sana kadhi wetu, uweze kusema na kuwaambia watazamaji wetu umeandaa kitu gani siku ya leo. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Al-aya. Wa qala aidha, Alif Lam Mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin.
Naam.
Ndugu zangu watazamaji wa kipindi hiki ambacho ni kitukufu, awali yoyote tutumia nafasi hii ya kumshukuru Mola aliyotujalia kuweza kutupa afya leo hii tena tukao tumekutana katika muda kama huu Lakini tukiwa na mgeni mwenyeji wetu, huyu ni mgeni mwenyeji wetu huyu Sheikh Mahmud ambaye ni mwenyekiti wa vijana mkoa wetu wa Dodoma, ambaye harakati zake zote tunazifahamu na nyingi, lakini lengo kubwa lake ni kupenda vijana wawe na sehemu kubwa ya mabadiliko.
Naam. Amina.
Vijana hawa ndio nguvu kazi na ndio rasilimali kubwa. Lakini kama tulivyosema kwamba tupo ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Rajab. Rajab ni moja katika miezi mitukufu minne, na haujaitwa kwamba ni mwezi mtukufu ili ubakie kuitwa ni mtukufu ni mtukufu, hapana. Isipokuwa Muislamu anatakiwa awe achukue sehemu kubwa ya chansi hii ya kufanya matukufu ili aweze kunufaika na matukufu yaliyo ndani ya mwezi huu ambao ni mtukufu. Mwezi wa Rajab ni mwezi uliokuwa na matukio makubwa sana matatu, lakini tukio la kwanza ni tukio kubwa ambalo tukio la safari ya Israi na Mi'raj. Lakini kabla ya tukio hilo, na ndio ulama wakatofautiana kwamba Mwenyezi Mungu alimwandalia nabii wake safari ya Israi na Mi'raj. Ulama wanasema moja katika safari ni kwa sababu ya kumliwaza baada ya nabii kutoka katika huzuni kubwa, kutoka katika matatizo makubwa. Ikawa sasa Mwenyezi Mungu amemwandalia safari hii kama sehemu ya kumuliwaza kwa changamoto kubwa ambazo alizozipata. Kabla ya safari hii ya Israi na Mi'raj, nabii alipata matatizo makubwa ya kuifiwa na ami yake Abu Talib, ambaye ndiye aliyokuwa anamlea baada ya kuifiwa na babu yake Abdul Muttalib, aliochukua nafasi ya kumlea na ami yake Abu Talib.
Naam.
Na Abu Talib ni katika watu waliokuwa na jina kubwa pale Maka. Nabii alipata chansi na fursa kubwa ya kuweza kufikisha dawa sehemu mbalimbali kwa sababu ya kuona kwamba yupo ndani au yupo katika himaya ya baba yake au ami yake Abu Talib, kwa sababu hakuna yeyote aliyoweza kumgusa ama kumdiriki kwa aina yoyote ya chuki ama aina yoyote ya adha. Watu walimheshimu kwa sababu ya baba yake. Lakini alipofariki ami yake huyu, ikawa sasa aliobakia anamuhami na kumpa nguvu kubwa ni mke wake Bi Khadija. Bi Khadija ilifikia mahala naye akamsimamia kama tarehe ilivyoonyesha, lakini baada ya muda kidogo naye akawa ameondoka mke wake huyu Bi Khadija. Baada ya kuondoka, ikawa sasa Makuraishi wamepata fursa kubwa ya kuweza kumpa kila aina ya maudhi huyu nabii, ili kwamba kuona kwa maudhi wanayompa itafikia mahala kwamba ataacha jambo la kuifikisha dini ya Mungu. Kila namna ya maudhi unayafahamu. Wapo miongoni mwao waliokutana wakichukua mchanga na kumfukia machoni, lakini baadhi yao walifikia mahala pa kudiriki kama kina sehemu ya ndugu yake ambao waliita kwamba ni nani wenu atakayeenda kuchukua ule utumbo wa ngamia, kisha asubiri akija akisujudu amwekee ili apewe zawadi. Wapo walifanya hivyo na walimtesa, walimpa kila aina ya maudhi. Nabii alipoona kwamba hakuna mtu wa kumuhami sasa kumuondolea matatizo haya, akaamua ahame kutokea pale Maka kwenda sasa sehemu ya Taifa. Alienda Taifa kwa sababu Taifa kuna wale wakubwa wa Taifa walikuwa na ndugu kidogo na mke wake Bi Khadija. Alipofika Taifa alikaa kwa muda wa siku 10, lakini kila alichokikusudia ama alichokitarajia hakikuwa kama namna alivyokusudia. Alipofika pale, watu wa Taifa walimfanyia maskhara. Mmoja wao akamwambia kwamba hivi huyo Mungu wako hakupata mtu mwingine wa kumtuma, ni wewe? Yani wewe ndio aliyeona, hakupata watu wengine wote. Mwingine naye akamwambia, mwingine akasema heri wazazi wangu walifariki hawakuona kituko kama hiki ambacho kilichotokea. Wewe tumetumwa na Mungu uweze kufikisha ujumbe. Hawakuishia kumpa maskhara haya na mambo kama haya, isipokuwa waliwaamrisha wale sufahau, yani wale watu wajingajinga na wale watumwa pale, waweze kumpa maudhi na kumpiga.
Walipanga swafa tatu, mtume ikiwa siku ile ya 10, ilipotimia siku ya 10, walifanya wale mabwana walikusanyika, wakawa sasa wanamtoa nabii kwa maudhi, kwa udhalili ambao ni mkubwa kabisa. Subhanallah. Kwa ajili mtume akawaambia, ikiwa sasa jamani hamkufuata hiki nilichokuja nacho, naombeni msitangaze sasa hili jambo la kunitoa, liacheni, mimi nitaondoka. Lakini wale mabwana hawakumsikia. Mtume akiwa na mtume wake na Zaid ibn Harith. Zaid ibn Harith alifanya juhudi kubwa ya kuona kwamba kila jiwe lilipotupwa, wengine walitupa jiwe, wengine viatu, wengine kila aina, lakini Zaid aliweka kichwa, akiona jiwe lingine anaweka mkono, wakati mwingine aliweka kifua chake, kuona kwamba juhudi yake yote nabii asipate maudhi ya aina yoyote. Lakini kwa sababu waliokuwa na kusudia maudhi ni watu wengi sana, hakuweza Zaid. Ilifikia mahala mtume alipigwa mpaka damu zikajaa kwenye viatu vyake, mpaka ilifikia mahala fahamu zikamtoka nabii. Subhanallah. Ndipo ilipofikia mahala akaomba ile dua ambayo ni maarufu. Dua gani shekhe? Dua maarufu ile.
Ile Jibrili aliposhuka pale akamwambia hivi, unadhani tuwafanye nini hawa watu wako?
Ndiyo.
Hebu sema.
Tayib, tayib.
Ndo Mtume Muhammad akasema, ewe Mwenyezi Mungu, kama sikosea, anasema waepushe na adhabu, kwa sababu hawajui wanalolifanya na wanayemfanyia hawamjui ni nani.
Ndiyo. Ni kweli. Tayib.
Sikumbuki maneno kama hivi.
Ndio ile mtume ifika mahali ile Allahumma ashku ilaika dha'fa quwwati wa hilata.
Naam.
Mtume alilalamika kwa Mwenyezi Mungu pale wakati yupo katika mazingira kama hayo, kama alivyoeleza mwenyekiti wetu, mtume yupo hoi taabani.
Naam.
Tarehe ni ndefu, tunajaribu kuibana kidogo.
Nimekumbuka hii dua wakati Jibrili ameshuka
Ndiyo.
baada ya Mtume Muhammad kushambuliwa mawe ya kutosha na wale sufaha, Jibrili alipomuuliza na kumwambia, ya Rasulullah, unadhani tuwafanye nini hao watu hao waliokuadhibu hawa na kukuumiza?
Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo.
Mtume Muhammad alisema maneno, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun.
Sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum la ya'lamun. Tayyib, tayyib.
Ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba waongoze watu hawa kwa sababu hawajui wanachokifanya na wanayemfanyia ni nani hawamjui.
Tayyib. Mashaallah, mashaallah.
Angalia tu hilo Ustadhi Msami, inaonyesha namna ambavyo Mtume wa Muhammad amefika mbali na kuweza kuwahurumia watu wake.
Ndiyo.
Ingekuwa ni mimi na mtu mwingine, basi ingekuwa ni mashambulizi na ningeomba mashambulizi yaendelee kwa wale watu.
Ya subhanallah.
Lakini kwa huruma zake na mapenzi yake, na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi kikubwa aliwaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awaongoze kutokana na hilo walilolifanya, kwa sababu hawajui wanayemfanyia ni nani na wanachokifanya ni kitu gani.
Ndiyo. Sallallahu alaihi wasallam. Tayib.
Naam.
Na mwenyekiti, ukiangalia manabii waliopita na Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Nuh alitumwa na Mungu aende apeleke ujumbe.
Naam. Naam. Ndio.
Alipeleke ujumbe. Nabii Allah Nuh alikaa miaka 950, lakini walioamini 1000 watu hawafiki.
Miaka 950.
Nuhu alifikia mahala Nabii Allah Nuhu alilalamika kwa Mungu. Akasema, Rabbi inni da'awtu qaumi laila wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira, mpaka mwisho.
Laila wa nahara.
Mpaka mwisho Nabii Allah Nuhu anamwambia Mungu,
Naam.
la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharuhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara.
Min alkafirina dayara innaka intadharhum yudhillu ibadak illa fajiran kafara. Naam.
Nabii Nuhu kule alitumwa na Mungu aende akalinganie. Nabii Allah Nuhu hajapigwa na watu wake, hajapata maudhi, lakini yeye tu anaona watu wangu na walingania hawanisikii, wanafunika vichwa vyao, wanainamisha vichwa, masikio wanaziba.
Kabisa. Hawasikii, maskini ya Mungu, wanaziba masikio yao.
Nuhu kakasirika,
Kasirika, kaomba dua kali kabisa.
kaomba dua kale, kaambia Rabbi, hawa usiache mali zao wala teketeza wote.
Teketeza wote hao.
Na kweli ndio ikawa tufani ya Nabii Allah Nuhu.
No, naam.
Wala watu waliteketezwa, ndio tufan kafikia dunia nzima mpaka Alkaaba ilipotea.
Ni kweli.
Alkaaba ilifikia mahala. Kwa hiyo Nabii Allah Nuhu alimuomba Mungu watu wagharikishwe wote,
Ni kwa sababu kila akifikisha ujumbe hawamsikilizi, hawaitikii ujumbe, hawafanyi kazi, hatimaye wanampinga zaidi.
watu hawamsikii. Ehe, wanaziba masikio
Wanaziba, yajaluna aswabiahum fi adhanihim, wanavijalia vidole vyao katika masikio yao, yani wanaziba masikio yao wasimsikie.
fi tayyib tayyib, ehe, ili wasimsikie.
Angalia watu walivyokuwa jeuri.
Maana mtu huruma ipo sehemu mbili.
Naam.
Mtu unaweza ukamsikiliza ukamhurumia anachosema, au unaweza ukamuona ukamhurumia hata kama umeziba, ukiwa unamwangalia unaweza ukamhurumia, ukasema acha tu, kwa sababu acha nimuone huruma, nimsikilize anasemeje.
Ndio. Ndio. Naam. Na hapo Sheikh Msami utaona namna ambavyo dua za mitume zilivyokuwa na nguvu.
Lakini ndiyo tayeb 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 tayeb,
Angalia dua ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam alivyoiomba, kilichotokea tufani ile, watu walivyoghiriki na maji.
ndiyo la ilaha illallah. Watu wa
Lakini pia rudi katika dua ya Mtume Muhammad alipoombea watu wake Mwenyezi Mungu awaongoze, alhamdulillah, nusura ilipatikana baadaye na watu waliingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, na hata alipofika katika mji wa Madina watu walimkubali Mtume Muhammad na walimpokea Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha. Sallallahu alaihi wasallam. Na ni kweli pale,
Inawezekana kwa sababu ya dua yake aliyoiomba kwa Mwenyezi Mungu.
na ni pale pale Taifa pale, wallahi mtume kwanza, wewe fikiri, Jibril anamwambia tuwafanyaje hawa watu wako kule, Nuhu anasema teketeza.
Naam. Ndio. Teketeza hawa.
Kuko Jibril anashuka, unataka niwafanye nini? Lakini bado
Mwenyezi Mungu anamsikiliza mja wake, anasemaje?
subhanallah, mtume anasema Allahumma hdi qaumi, ewe Mwenyezi Mungu waongoze hao watu wangu, walifanyalo hawalijui.
Fa innahum la ya'lamun. Hawajui.
Wallahi Taifa ilitoka bahari, vigogo wapo waliotoka Taifa, dini ikapamba ikaja ikaenea kwa kasi pale Taifa kwa sababu ya huruma ya mtume wetu Muhammad.
Allahu Akbar. Ndio. Ndio. Naam, naam. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, linta lahum alidhan qalbi lamfadhu min haulika.
Fabima rahmatallahi linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawl. Wallahi nabii alikuwa na huruma kubwa sana,
Na huruma yake ya Mtume Muhammad, ukisoma vitabu vya tarehe utaona namna ambavyo watu waliingia katika dini ya Allah kwa sababu tu ya ile tabia ya huruma ya Mtume Muhammad.
ndiyo sallallahu alaihi wasallam.
Ilikuwa ni sababu ya watu kuingia katika Uislamu kwa sababu ya huruma ile aliyokuwa nayo Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah, mashaallah, ndiyo. Tayib tayib,
Kwa hivyo na sisi ndo tunaambiwa hivyo, tuwe hivyo, tuwe na huruma, na hasa sisi viongozi, basi huruma iwepo ya kuwahurumia watu wengine.
tayib tayib,
Alhamdulillah, sisi Mwenyezi Mungu ametujalia hichi kidogo tulichosoma, basi wapo ambao hawajasoma na wanataraji kusikiliza darasa kutoka kwetu.
Mashaallah, mashaallah.
Alhamdulillah, wao wanatutizama na sisi tunasema, basi kwa ujumla Mwenyezi Mungu anatulipa sote, kwa sababu nia yetu ni moja, ni kuelimishana ili dini ya Mwenyezi Mungu iweze kwenda mbele.
Wananufaika. Mashaallah, mashaallah, iweze kusonga mbele.
Amen.
Tayib, na asante.
Asante. Endelea Sheikh.
Na ni kweli kama tulivyoona tarehe hiyo ni ndefu, nabii alipata matatizo baada ya muda kidogo.
Makubwa sana. Na ndio maana Ustazi Msami uliitwa ule ni amul huzni, ni mwaka wa huzuni.
Ndiyo, ndiyo. Tayib tayib, naam, tayib.
Humo humo kaondokewa na baba yake aliyokuwa akimjali, akimzuia na maadha, madhila, alikuwa akimfariji baba yake, lakini kaondoka.
Ndiyo, tayib tayib,
Kwa hivyo ni muda ambao Mtume Muhammad alipata shida kidogo, ni katika mwezi kama huu wa Rajab.
ni kweli.
Naam.
Na wakati mwingine ulipofika sasa muda kidogo, angalia sasa, kweli baada ya dhiki ni faraja.
Naam. Ni faraja.
Nabii sasa Mwenyezi Mungu akaamua kumpa faraja mtume wake kwa kumwandalia safari kubwa, safari adhim, safari ya Israi na Miraj.
Naam, naam. Ndio. Wal Miraj.
Hiyo ni sehemu
Anataka amsaulishe haya yaliyotokea huku.
yote yaliyopita, na ndio maana ukaona kwamba sehemu zozote, wakati wowote unapopata dhiki, wallahi kuwa na subira, utarajie faraja ipo mbele.
Ndio. Naam.
Ukapata dhiki, umedhikika kweli kweli, kuwa na subira, faraja ipo mbele.
Naam, naam.
Wakati mwingine utasahau yote haya ambayo yaliyopita hapa nyuma. Mtume sasa imefikia mahala amepumzika pale na Zaid akiwa ni Zaid ibn Harith.
Naam.
Sasa tarehe ni ndefu kidogo, tunajaribu kuibana.
Unaweza punguza kidogo.
Zaid sasa anamwambia Rasulullah, tutaingieje katika mji wa Maka? Tutaingieje? Anasema Zaid akamwambia, kaifa tadkhulu alaihim waqad akhrajuka, tutaingieje wakati hao watu wamesha kutoa?
Ndio.
Mtume akamwambia Zaid, inna Allaha jalu lima turidu farjan wa makhraja, Zaid anamwambia sasa tutarudi wapi?
Naam.
Tutafikia wapi? Nani atakuwa mdhamini wetu? Mtume akamtuma Zaid, aka kijana mmoja aliyokuwepo pale aende pale Maka akatake nani atakuwa mdhamini.
Naam.
Wakaenda mtu wa kwanza akawakatalia, wakaenda mtu wa pili anawakatalia.
Naam.
Mtume atafikia kwa nani? Nani atakuwa mdhamini wake? Mpaka mwisho wa nne alikuwa ni Mut'im bin Adi.
Naam.
Mut'im bin Adi alipopewa taarifa zile alikuwa si Muislamu, lakini aliamua kuvaa silaha yake akasema mimi kwamba nipo tayari kumdhamini Muhammad.
Ndio.
Kwa hiyo wakatoka pale na silaha zake na watoto wake, wakaenda kwenye Kaaba, wakanadi kwenye Kaaba kwamba mimi ni mdhamini wa Muhammad, sio Muislamu yeye bado.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo akamruhusu sasa hivi ndio sasa nabii akatoka kule akaenda kuwa chini ya dhamana ya Mut'im bin Adi. Ndio hata siku moja mwenyekiti wetu, hata siku moja katika vita vya Badr, Mtume walifikia mahala wakawa wameshinda vita.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Baada ya kushinda vita, ikawa sasa nabii anasema law kana al-Mut'im hayyan thumma kallamani ala hadha an-natn, au kama qala, kwamba natamani wakati mtume anauliza maswahaba, jamani hao tuwafanyeje?
Naam.
Wapo waliosema wale wateka 70 tukata kate vichwa vyote hawa tutupe kule.
Naam. Ndio, ndio.
Alishauriwa kwanza Omar, sina Omar akasema tukate kichwa wote. Kisha na Omar, Abubakar akasema hapana ya Rasulullah, hawa tuwape kazi ya kuwafundisha vijana wetu, kila mtu tuwape wanafunzi 10 awafundishe.
Sawa. Ndio.
Na kilichokuwa kinafundishwa sio kama ni Qur'ani, hakuna mahodari Qur'ani ni nabii alikuwa masahaba ndio, yani wafundishe lugha yao na wafundishe na elimu zingine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hii inajulisha kusoma ule umuhimu kusoma, hata watoto wetu tuwafundishe elimu zingine zile ambazo zinazostahili.
Zote. Naam.
Baadaye Mtume akasema kwamba natamani Mut'im angekuwepo hai.
Naam.
Kisha akaja akasema ya Rasulullah, unawafanyaje hawa wote wale? Mimi ningewacha huru kwa sababu ya kuona, kwa kukumbuka fadhila ya Mut'im bin Adi. Mtume alikufa Mut'im bado si Muislamu.
Ndio.
Hivi ndio, kwa hiyo sheria inatuambia kwamba tukumbuke wema, wala tukumbuke wala tansau fadla bainakum, usisahau wema ambao uliofanyiwa.
La tansa alfadla bainakum.
Le
Hata kama sio Muislamu, kutendeana wema.
hata kama sio Muislamu, ni kweli
Unajua kuna watu ambao wamebeba itikadi ambazo sio sahihi sana.
ndio
Yaani itikadi kama haya mambo ambayo unaeleza ya kina Mut'im. Angalia huyu bwana si Muislamu, lakini alikubali kutekeleza jambo la kwenda kumsaidia nani?
sio Muislamu, subhanallah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib,
Na ndio tunaambiwa katika Qur'ani, la yanhaakum anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim.
ونخرجكم. طيب طيب طيب.
Mwenyezi Mungu hakukatazeni kuwatendea wema watu ambao hata si Waislamu, lakini muda wa kuwa hawawatoi katika mazingira yenu na hawawapigeni vita, Mwenyezi Mungu hawakukatazeni kuwatendea wema na kuwafanyia uadilifu.
Ndio. Tayib, ndio ndio. Tayib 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 tayib.
Kwa hiyo hii tumechukua nukta hapo Sheikh. Kwa hiyo kuishi vizuri na wasiokuwa Waislamu pia ni jambo ambalo linampendeza Mungu na Mtume Muhammad.
Sallallahu, muhimu sana, muhimu sana.
Muhimu sana. Kwa hiyo hapa tumechukua nukta hiyo pia. Ni nukta hiyo tuichukue, mtukufu mtazamaji, ichukue na ifanyie kazi.
Ndio.
Kwa mfano kama sisi wa Tanzania tunaishi katika majumba ambayo Muislamu amepanga katika nyumba ya asiyekuwa Muislamu, au asiyekuwa Muislamu amepanga kwa Muislamu.
Ndio sahihi,
Ndio maisha ya kwetu sisi wa Tanzania na ndio tunavyoishi.
ndio sahihi, ndio sahihi,
Kwa hivyo ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu tunamuomba atuepushie mbali na uadui ili tuendelee kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia.
ndio. Ndio. Tayib tayib.
Naam. Naam.
Nusra inatoka hapa kwa mtu ambaye si Muislamu, anakuja kumuhami nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Angalia Sheikh Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tuepukane na zile akida kwamba yule ambaye sio Muislamu haufai kukaa naye, haufai kuamiliana naye, hufai kufanya jambo lolote.
Huo uharakati huo, dini haifundishi hivyo.
Ni kweli.
Yaani kuwa wewe ni kiigizo kilichokuwa kizuri. Yaani mtu apendezewe na tabia yako, hata kuingia katika Uislamu tabia yako iwe nzuri.
Tayib tayib tayib.
Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo nabii akakumbuka, akasema kwamba anakumbuka kwamba Mut'im anakumbuka wema aliofanyiwa. Lakini sisi leo utakuta tupo mjini hapa, umetoka kutoka kijijini umefika hapa, Mwenyezi Mungu ulitoka mbali, lakini leo umetokea.
Naam. Naam.
Mungu amekufungulia uchumi wako, Mungu amekufungulia elimu yako, Mungu amekufungulia madaraka.
Naam.
Unakumbuka yule ambaye aliokuwa ni msingi wako, yule ambaye aliokuja huna chochote akakuhifadhi pale kwake, unatoka unaenda kuanza kutafuta kidogo.
Allahu akbar.
Yule uliotoka ambaye huna dini, natuambia kumbuka yule, tusisahau wema ambao tunaofanyiana.
Muhimu sana.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa, tarehe ni ndogo kidogo, tunajaribu kuibana. Kwa hiyo utaona thamani yetu ya dini, thamani ya dini ni kubwa sana.
Naam, ni kubwa sana sana.
Baada ya kupata matatizo haya makubwa, nabii akarudi akawa yupo chini ya utawala wa Mut'im bin Adi, safari ikaanzia hapo.
Naam.
Lakini baada ya muda kidogo, Mwenyezi Mungu sasa ndio akamkirimu nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwandalia safari ya Israi na safari ya Miraji.
Sallallahu alaihi wasallam. Miraj. Naam.
Safari hii ina mambo mengi sana.
Ina matukio mengi na ina maelezo mengi kwa sababu ipo safari ya kutoka Masjidul Haram mpaka kule Baitul Maqdis, Palestina kule.
Na matukio mengi sana. Maqdis ndiyo. Ndiyo.
Alafu kuna safari ya kuanzia pale kupanda kwenda juu.
Tayib, tayib.
Kwa hivyo ni safari ndefu, safari ambayo ilikuwa na vitu mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo Mtume aliyakuta huku njiani wakati anaelekea mpaka anafika huko Baitul Maamur huko juu.
Ndiyo. Tayib, tayib.
Hapa katikati amepitia mambo mengi na matukio mengi, na inawezekana matukio haya kama ulivyosema ni kwa ajili ya kumfariji ili ule uchungu wa matukio yaliyompita huko nyuma yaweze kupotea na hatimaye Mtume Muhammad arudi katika hali yake ya kawaida.
Ndiyo. Ndiyo, tayib. Tayib, tayib, tayib.
Na ndivyo ambavyo ilikuwa hivyo. Mtume Muhammad alipiga safari yake mpaka anarudi, mashaallah, alhamdulillah, mpaka anakabidhiwa ibada ya swala tano.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad yuko vizuri.
Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe maajabu yetu.
Min ayatina. Naam.
Yani Mwenyezi Mungu, kulikuwa na uwezekano kwamba hata swala mtume akipewa akiwa pale Maka, zile khawatim sula na mambo mengine mengi, kulikuwa na uwezekano mtume akapewa pale, lakini aliambiwa toke pale aende kule ili aweze kuoneshwa maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio. Naam. Mbalimbali. Naam, naam, naam.
Ndio tukasema kwamba leo hata watu tunaona Mwenyezi Mungu anasema siru fil ardhi fandhuru kaifa bada al khalqi, tembeeni ardhini muone maajabu ya Mungu.
Fanzuru. Naam.
Usibakie sehemu moja hapo hapo mwaka, hata usafiri toka hapa nenda. Na ndio asili, hata utalii ulikuwa utalii ni wa kwetu sisi Waislamu. Nenda kule ukaona nidhamu ilivyo kule wanyama, utaratibu kule, uone mamilima ilivyokaa.
Naam.
Wallahi Allah anasema siru fil ardhi fandhuru kaifa bada al khalqi. Kwa hiyo njiani utakutana na mambo mengi, utajifundisha na hata utajulikana tabia yako. Ukitaka ujulikana tabia si pale ulipo, toka safiri kule.
Ndio, toka.
Ukiwa msafiri utajulikana wewe mchoyo, wewe ehe.
Kafanya utalii. Badilisha mazingira, nasema wenyewe.
Ndiyo.
Mtume anasema safiru wa taghanam.
Tayeb, sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam, naam.
Safirini mtapata faida.
Ni kweli kabisa.
Vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui utaviona huko, na ndo hapo utafahamu uumbaji wa Allah.
Ni kweli. Ay, subhanallah.
Wewe lazima uumbaji wa Allah, kuna vitu utaviona ambavyo hujawahi kuviona mahala popote, lakini ukasafiri kwenda huko ukaona, basi utapata mazingatio, ibra.
Mashallah. Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo nashukuru jambo la kusafiri ambalo unalikumbusha.
Mashallah.
Mitume walipita huku na kule na waliona mambo mengi, na sisi wenyewe pia tutakiwa tusafiri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Safiri ili tujifunze mambo yaliyokuwa mengi kabisa.
Na leo Sheikh, utaona watu wanatoka hapa wanakwenda Tanga kusafiri, yani kuona athari ya dini.
Naam. Ndio. Athari ya dini kule, kuna watu wakubwa wamefanya kazi ya dini kule.
Watu wanatoka hapa wanaenda Kilwa, watu wanatoka wanaenda Lamu, wanaenda Unguja.
Ndio. Unguja huko.
Watu wengine waliokuwa na akili fupi wanasema hawa wanaenda
Kupoteza hela zao na alama zao, pesa zao hazina kazi ya kufanya.
hazina kazi. Mpaka wanauliza, nyie pesa zenu hazina kazi?
Kwa kweli huu ni mtihani na ni msiba mkubwa pia, na pia ni uchache wa maarifa pia, inaweza tukasema hivyo.
Subhanallah. Na ni uchache wa maarifa. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo safiri.
Safiri, tusafiri. Wewe huna nabii wetu Muhammad katika safari hii utaona kwamba kuna mahala alikuwa anakwenda, anaambiwa hapa alikuwa alishuka, aliswali Nabii Allahi Musa, hapa alikuwa nani, na akiambiwa shuka uswali Isa,
Ndio Musa hapa amezaliwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam Baitulahmi pale.
kama itakavyokuta huko mbele. Lakini safari hii kaangalia athari, Kama mtume aliambiwa hapa ndipo alipopumzika Musa alipokuwa anafukuzwa na nani?
Ndio.
Na Firaun.
Na Firaun.
Sasa haya kupumzika, wewe hutaki kwenda kuangalia athari. Watu wamefanya athari ya dini kubwa, watu wamefanya juhudi ya dini kubwa, hutaki kwenda kuona athari zao huko, walikuwa wanaishi wapi, walikuwa na mazingira gani, walifanyeje ndio wakafika wakapata juhudi kubwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo tufanye safari tukaona mazingira tukapata athari.
Naam, naam. Ndio.
Lakini safari hiyo leo tunataka tufikia mahala
Naam.
Jibril alayhi salam alishuka sasa baada ya kutumwa na Mwenyezi Mungu kwamba akamchukue mimi na manake kamchukue kwa sababu ya kumwandaa na safari ambayo ni adhimu.
Naam.
Jibril alayhi salatu wasalam alishuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na Israfili.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Wakashuka pale, mtume alikuwa amelala katikati ya wanaume wawili.
Naam.
Wakati wakiwa katika mazingira hayo, sasa Jibril anataka amwandae. Angalia, tuangalia maandalizi ya ibada.
Naam. Maandalizi ya safari hiyo.
Maandalizi ya safari. Tayeb.
Naam.
Kitu chochote huwa kina maandalizi. Leo wewe ukisema kwamba unataka usafiri, lazima uwe na maandalizi.
Maandalizi yawepo.
Utaweka nguo zako, utaweka mkate kidogo kukusaidia njiani.
Angalia begi lipo zuri zuri la kuwekea vitu vyako.
Kila kitu utakuwa. Kwa afya yako ikoje?
Afya yako ikoje? Ehe.
Tayeb.
Naam.
Sasa yale ni maandalizi ya kwenda kupokea ibada ya swala pamoja na vitu vingine.
Naam.
Maandalizi ya kweje?
Naam.
Jibrilu akalimchukua pale kwa haraka haraka, alimchukua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka walifika katika kisima cha maji ya Zamzam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Zamzam. Naam.
Bado hawajaanza safari, maandalizi ya safari.
Maandalizi tu hapo.
Walipofika pale, Jibrilu alipasua moyo wa Nabii sallallahu alaihi wasallam, akawa ameondoa ile hadhu shaitani.
Naam. Salam. Naam.
Katika moyo wa mwanadamu kuna imegawanyika vigawanyo vitatu, lakini moja sehemu kuna sehemu ya shaitani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo anausafisha Jibril, ile ilikuwa ni operation ya tatu.
Naam.
Mara nyingine mtume alifanywa, mara nyingine mtume alifanywa. Na hapa ndio tutaona umuhimu wa kusafisha nyoyo zetu.
Naam, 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 naam.
Mtume alisafishwa moyo wake kwa maji. Kwa nini?
Naam, naam.
Lakini sisi leo huwezi kufanyia operation ukasafisha, hatuwezi kusafisha. Nabii ametuelekeza namna na kaifia ya kusafisha nyoyo zetu. Tusafishe nyoyo kwa toba.
Naam.
Kabla utaona kwamba leo tunaingia kwenye ibada, tunaingia tunaswali, tunafunga, lakini bana hatupati natija ya swala.
Ile athari haionekani ya ibada zetu tunazofanya.
Athari tayyib. Athari ya swala, Mwenyezi Mungu anasema inna salataka tanha anil fahshai.
Tanha anil fashai wal munkar.
Mbona swala hii haituzuii na mabaya? Mbona saumu haitupi ucha Mungu?
Mbona tuna Naam.
Lengo la saumu si ucha Mungu.
Ndio.
Saumu bwana haitupi ucha Mungu. Mbona zaka haitutakasi? Mbona ibada zingine hatupati athari?
Naam.
Hatupati athari ni kwa sababu kwanza tumesahau jambo la kwanza.
Oh.
Awalan, lazima tuandae nyoyo zetu.
Naam.
Moyo ukiwa msafi, ibada zetu zitakuwa, swala itakuwa safi, saumu itakuwa nzuri, amali zingine zote zitakuwa nzuri, kwa sababu lakini moyo ukiharibika utaona ibada ina sulaha.
Takuwa safi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sulahil a'mal, kwamba kutangaa kwa matendo inategemeana na salahil qalbi, ule kutangaa kwa moyo wako.
Naam.
Namna moyo wako ulivyo ndivyo kwenye swala yako itakuwa hivyo hivyo.
Ni kweli.
Ukiwa moyo mchafu, hata ukiswali bado hutapata athari.
Ndio.
Lakini sehemu ya uchafu mbaya kabisa wa moyo ni katharatu dhunubi, ni wingi wa madhambi.
Naam.
Kama ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha mu'min au mtu anapofanya jambo baya, dhambi, nukita fi qalbi nukta sauda, katika moyo wake anawekewa nukta nyeusi.
Salam. Naam.
Fa in taba shakala, akitubia ile nukta inafutwa. Wa in zada zida, akizidi kunazidishwa. Ndio Allah anasema barrana ala qulubihim ma kanu ya'maluna au al-aya.
Bihim ma kanu yamaluna. Naam.
Yani ile nukta unapotia dhambi moyoni kunatiwa nukta, ukitubia, lakini ukiendelea hakadha inazidi inazidi mpaka moyo wote unakuwa ni mweusi, unakuwa sasa huyu mtu ni mwathirika. Heri mtu akawa mwathirika wa vitu vingine kuliko kuwa mwathirika wa moyo, mwathirika wa madhambi.
Naam.
Moyo unapokuwa ni mweusi sasa, yani tunataka tuone nabii kule kabla ya ibada ya swala hajafaradhishwa, kwanza alisafishwa moyo wake, ila akaondosha ila hadhi shaitan.
Moyo wake.
Na sisi leo kusafisha nyoyo, hatutaenda hospitali tusema dokta, Nipige operation, haya nisafisheni moyo wangu uwe mzuri.
Safisha moyo wangu. Naam.
Sisi hatuna upeo na utambuzi huo. Sisi leo tutasafisha nyoyo zetu kwa kuweza kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kutubia kunasababisha nyoyo zetu kuwa na ile kalimatu tauhid.
Safi. Naam.
Mtume anasema kwamba zipandisheni imani zenu, semaje?
Naam, ndio.
Mtume akasema kwa kusema wingi, akasema la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Leo tuone kwamba umuhimu wa kusafisha nyoyo. Tunaingia katika ibada ya somo, watu tunakuta na Ramadhani, Ramadhani inamalizika inatuacha kama ilivyotukuta. Sababu ni nini bwana hatubadiliki? Sababu sisi hatujaweka maandalizi ya ibada. Nabii kule alifanyiwa ili iwe ni ibra kwa sisi.
Naam.
Hatujaanza kufunga, tupo vizuri, nyoyo zetu zipo vizuri.
Naam.
Innal musalli, Mtume anatuambia mwenye kuswali huwa anaongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini leo bwana tunaswali, tunafanya biashara, tunaswali, tunasafiri, tunaswali, tunafanya mambo yetu mengi. Wapi tulipofeli? Tumefeli kwa sababu kwamba sisi hatukuwa na maandalizi ya kuweka kusafisha nyoyo zetu. Inna lillahi fil ardi ania, Mwenyezi Mungu katika ardhi ana vyombo, ala wahiya alqulubu, vyombo vya Allah ni nyoyo.
Naam.
Ndio Allah anasema inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum.
Lakini yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu. Mungu hana shida na sura yetu sisi, wala hana shida na mali zetu, walakin yanzuru ila qulubikum.
Naam.
Mwenyezi Mungu anaangalia katika nyoyo zenu. Yaani jambo la kwanza, awalan, Mungu anaangalia moyo wako upo safi, umekusudia nini?
Moyo uko safi? Naam.
Pili ndio anaangalia wa a'malikum, kuna atfi pale, yandhuru ila qulubikum wa a'malikum.
Naam. Ndio. Wa a'malikum,
Kwanza anaangalia nyoyo zenu, la pili matendo yenu.
matendo.
Mungu haanzi kuangalia matendo yako jambo la kwanza. Kwanza anaangalia moyo wako.
Moyo ukoje?
Moyo umepokeeje? Moyo unafanya. Unaweza kuwa unaswali lakini unaswali kwa ajili ya ria. Unaweza kuwa unafanyeje? Ile bwana
Hata tunafanya vipindi, Mwenyezi Mungu atuondoshe ria, kwamba anafanya kipindi ili nionekane kwa watu.
ni sahihi kabisa, sahihi. Jamii nitambue.
Mwenyezi Mungu atuondoshee na atukinge na hilo.
Amin, amin, amin. Ibada.
Kikubwa sisi tunafanya ibada ya kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu na kuwakumbusha watu matukio mbalimbali ambayo yamejiri.
Ndiyo, tayeb.
Kama hivi tunaeleza kisa cha Al-Isra wal Miraj, lakini pia tunaueleza mwezi wa Rajab na maneno mengi ambayo umeeleza.
Tayeb. Ndiyo, tayeb.
Kwa kweli tumuombe Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri sisi ambao tunafanya kazi hizi za kuelimisha jamii, lakini na jamii inayotusikiliza na yenyewe inufaike na haya ambayo tunayafikisha.
Tayeb. Amin. Amin. Tayeb.
Mwenyezi Mungu ajalie insafu katika nyoyo zetu ili tuweze kufika mbali zaidi na Mwenyezi Mungu atulipe.
Tayeb, tayeb. Amin, amin. Amin, amin.
Hilo ndio lengo kubwa. Kwa hivyo Alhabibi kadhi wetu, kama unavyosema kweli mtu anaweza akawa anafanya ibada lakini anafanya ibada kwa ajili ya kutaka radhi za Allah.
Na hilo tayeb, tayeb. Naam. Naam. Ndiyo.
Anafanya kazi, anafanya ibada nyingi watu wamuone kuwa yeye anafanya ibada sana.
Sahihi, sahihi.
Hapana, huko tusifike. Kikubwa nyoyo zetu zisafishike na tuelekeze nyoyo zetu, ibada zetu zote tunazozifanya basi ziwe ni ibtighau marudhatillah, ni kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayeb, tayeb.
Hilo ndio kubwa ambalo tunalitafuta.
Tayeb, tayeb.
Mwenyezi Mungu atusafishie nyoyo zetu.
Amin ya rabbil alamin. Sahihi.
Kwa hivyo ni jambo kubwa sana hilo ambalo umelisema.
Umenikumbusha jambo moja.
Naam.
Yule bwana mmoja anasema kam min a'mali tasawwur bi suratin min a'mali al-akhirah, kwamba ni matendo mangapi kidhahiri yanaonekana haya matendo ni ya akhira, kuswali kama kufunga, kutoa zaka, matendo ya akhira, lakini yanakuwa kwa sababu ya ubaya wa nia yanakuwa ni katika matendo ya duniani.
Ndio. Yanaonekana. Naam. Matendo ya akhira haya. Naam. Ndio. Ya dunia.
Kwa nia yake mbaya, nafanya hivi ili jamii nione, ili jamii nifanyeje, yanakuwa sasa badala ya kuswali na amali ya akhira inakuwa ni amali ya duniani, utalipwa hapa hapa.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Lakini anasema ni matendo mangapi yanayoonekana kisura ni matendo ya duniani, lakini anakuwa kwa ule uzuri wa nia ni matendo ya akhira.
Ndio.
Mfano kula ni ibada tunajua ni ya duniani, kula ni mubaha, Huwezi kulipa thawabu wala huwezi kuandikiwa dhambi.
Naam.
Lakini ukanuia, mimi nanuia kula na kula chakula hiki kwa lengo Mwenyezi Mungu anipe nguvu niweze kumwabudu.
Anipe nguvu Ndio.
Kwa hiyo itatoka katika ibada ya kwenda ya duniani inakuwa ni ibada ya akhira.
Akhira tayari.
Au mimi natoa sadaka yangu hii kwa ria, ngoja nitoe ili niwashawishi, niwahamasishe watu wengine waje watoe, waona nimetoa, lakini ya Rabbi natoa kweli watu wanione, lakini kwa ajili ya
Watu wengine. Ya kuwashawishi na wao watoe.
na wewe watoe. Lakini kutoa ile amali utaona kama ni amali ya duniani, lakini kwa sababu nia nzuri.
Naam.
Matendo yote ndugu zangu watazamaji, tusafishe nyoyo zetu binniyat.
Innamal a'malu biniyati.
Tayyib, tayyib, ndio, tayyib, tayyib, tayyib,
Hapa sana hapa pawe pasafi. Pakiwa pasafi hapa, basi ibada zetu nazo zitakwenda vizuri.
tayyib, tayyib,
Lakini pakiwa pachafu, basi ibada zetu zitakuwa na mtihani. Nadhani ndo nukta yako kubwa ambayo umekuwa leo ukizunguka kueleza hapo.
tayyib, tayyib,
Haya yote ambayo umeeleza, maana yake watu watengeneze nyoyo zao, nyoyo zao ziwe nzuri, na hasa tunapoelekea katika ibada, kufanya ibada. Na mfano mdogo tu, Ustadhi Msami kadhi wetu, angalia watu wema waliopita, salafu saleh, watu wema waliopita.
Ndio,
Nilikuwa nasoma namsoma salafu mmoja anasema hizi ibada hizi ambazo tumewekewa, kwa mfano hapa tuna mwezi wa Rajab,
Ndio, tayyib, tayyib,
haya ni maandalizi ya kwenda mwezi wa Ramadhani.
tayyib, tayyib, sahihi,
Yaani watu waanze kusafisha huku, wakifika ndani ya Ramadhani wawe tayari, uchamungu wawe tayari wanao.
ndio, mashaallah.
Sio Ramadhani inafika ndio mtu anautafuta uchamungu.
Ndo anaanza juhudi.
Sasa huyu uchamungu wake huyu utakuwa si wa kudumu.
Subhanallah.
Maana yake Ramadhani ikiisha tu basi ule uchamungu wake umeishia pale pale.
Ndio, sahihi.
Kwa hiyo akasema yule mtu wa tasawufi, mtu wa watu wa salafu saleh, akasema kwamba sasa hivi ni kama vile mtu anaweka mbegu, anapanda mbegu, alafu mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kunyunyizia ile mbegu, alafu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna.
Ndio. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Kapangilia mpangilio wa namna hii kwamba sisi tumewekewa hivi, kwamba miezi mitukufu hii tumewekewa kama ulivyosema tangu mwanzoni, hii miezi sio ibakie kuwa tu ni mitukufu. Miezi mitukufu unachuma nini? Yaani tujiulize maswali kwamba maandalizi yetu yakoje katika miezi hii, na hasa tunapokuwa tukielekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tukiingia Ramadhani basi tuwe angalau tumekaa katika mstari ambao ni mzuri angalau.
Ndio. Tayyib, tayyib. Ndio.
Sio Ramadhani inaingia, Ustadhi Msami, katika masikitiko makubwa, na tunawaambia watazamaji wetu na wao wanafahamu, kuna baadhi ya watu Ramadhani inaingia basi eti ndo wanaachana na maasi. Kwa sasa ndo wanafanya maasi sana, ili ikifika Ramadhani waache maasi.
Anamalizia malizia. Subhanallah.
Hapana. Hii miezi hii ni miezi ya maandalizi, maandalizi mazuri ya kusafisha nyoyo zetu.
Mashaallah.
Sijui kuna tunaambiwa, si ndio Mwenyezi Mungu anavyosema bwana katika aya ile inayofahamisha juu ya miezi mitukufu kule mwishoni anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hii mitukufu nafsi zenu.
Fihinna anfusakum. Naam. La ilaha illallah. La
Unaona neno kubwa hilo. Utaidhulumu nafsi yako kwa namna gani? Kuidhulumu nafsi yako kwa kuacha kutenda matendo mema. Ukiacha kutenda matendo mema na ibada alizokuagiza Allah, wewe unaidhulumu nafsi yako. Pia vile vile ukigeuza upande wa pili, ukifanya maasi ukaacha toa, wewe ukazama kwenye maasi, basi wewe unaidhulumu nafsi yako.
Tayyib, tayyib.
Ali Swabuni ametafsiri hivyo kwamba Mwenyezi Mungu aliposema msizidhulumu nafsi zenu, Sheikh Ali Swabuni katika tafsiri yake ya Safwatu Tafasiri anasema kuzidhulumu nafsi ni vipi?
Sahihi. Ndio.
Ni ile watu kuacha kuyatenda yale maagizo, kuacha toa, wakaacha kumtii Mwenyezi Mungu katika maamrisho yake.
Ndio, sahihi.
Basi ukifanya hivyo wewe unaidhulumu nafsi yako, na ukafanya maasi, ukamwasi Mwenyezi Mungu, ukafanya madhambi, jambo linalomkera na kumuudhi Allah, basi wewe pia unaidhulumu nafsi yako.
Subhanallah.
Kwa hivyo Ustadhi Msami na kadhi wetu umeeleza mambo ya muhimu sana na mambo ya msingi sana, na hasa tukiwa katika mwezi mtukufu huu wa Rajab. Hii ni aljumaa ya kwanza kabisa ya mwezi mtukufu wa Rajab.
Ndio, sahihi.
Kwa hivyo tusafishe nyoyo zetu ili tunapokuwa tukielekea mwezi mitukufu mingine Na hasa mwezi wa Ramadhani, basi tukifika huko angalau zile nafsi zetu zimetakasika kidogo, kama namna ambavyo Mtume Muhammad yani ameanza kusafishwa kwa ajili ya safari ya al-Isra wal Miraj.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo na sisi pia ni vyema tukakaa katika hali ya namna hiyo ili Mwenyezi Mungu aweze kuzipokea ibada zetu hali ya kuwa zikiwa salama na amani.
Tayeb.
Lakini tukifanya tofauti na hivyo, wallahi matendo yetu yatakuwa ni habaa manthur.
Manthura. Tayeb.
Naam.
Mimi
Tukiwa tukienda mwishoni mwishoni, watazamaji wetu, kama ambavyo tumesema pale mwanzoni, tupo watu wawili.
nikushukuru sana. Jambo ambalo
Tunaye kadhi wetu wa Dodoma, kadhi wetu wa wilaya Dodoma mjini hapa, Shekhe Burhani Msami, ambaye ni shekhe pia wa kata ya Nkuhungu, tunaye hapa. Wallahi tumefaidika vya kutosha alhamdulillah. Lakini pia upo nami Ustadhi Mahmudu Ali Nkusa, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu. Tukimalizia malizia, Ustadhi Msami, kama una maneno kidogo ya kumalizia, bado dakika chache ili tuweze kufunga kipindi chetu, bado dakika kama 3-4 hivi tuweze kufunga kipindi chetu. Sasa kama unaye kumalizia malizia ya kuwasihi watazamaji wetu ili waweze kuchukua na waondoke na nukta, basi waambie ili tuweze kwenda kufunga kipindi chetu.
Mimi labda niwaambie kwa upande wa safari hii, kwa leo tusimame hapa kwamba Mtume ameshafanyiwa maandalizi, ameshasafishwa, lakini ndio mwanzo wa safari ya Israi na Miiraji.
Naam. Naam. Na Miraji, naam.
Kule utakuta matukio mengine ya ajabu kabisa. Na lingine kama ulivyotoa tambii hapa, mwezi huu ndugu zangu ni watazamaji, ni mwezi mtukufu, lakini wewe mwezi huu una athari gani?
Naam.
Una mabadiliko gani? Kipi ulichoongeza katika sehemu kubwa ya twaa? Lakini kipi ambacho unachoona kwamba umefikia mahala ukafeli? Yani tujitathmini mpaka mwezi huu mtukufu unamalizika, kweli mimi nimepiga hatua, nimebadilika.
Naam. Naam.
Hata moyo wangu ulikuwa haupendi hata swala za usiku, lakini sasa hivi napenda qiyamu layl.
Naam.
Moyo wangu ulikuwa haupendi kutoa, sasa hivi napenda kutoa.
Moyo ulikuwa haupendi kufunga, nafunga sunna.
Naanza kufunga suna.
Naam.
Kama ulivyosema, huwa maandalizi huwa hayaanzi ila Ramadhani inafika ndio watu wanaanza kukimbia.
Kimbia mbio Sheikh.
Haiwezekani. Kwa hiyo maandalizi tuanze mwezi huu.
Hapana.
Mwezi huu ukiwa mzuri kwako, Shabani kwako utaendelea kuchuma, lakini Ramadhani ndio unakuja kuvuna vizuri.
Naam.
Kwa hiyo
Na Ustadhi Msami, tuwaambie watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Ummatul Islam,
naam, ndio
unajua Mtume Muhammad amesema maneno haya, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, yani umri nyumri ni jamu nyumri za umma wangu ni kati ya miaka 60 mpaka 70.
sallallahu alaihi wasallam. 60 ndio ndio 70.
Alafu Mtume anasema ni wachache watakaovuka hiyo miaka.
Ya subhanallah.
Nini nakusudia kusema? Nasema hili kwa sababu tumeletewa sisi ibada nyingi na miezi mitukufu hii tumeletewa ili tuchumechume angalau, kwa sababu sisi miaka yetu ya kuishi ni michache, tofauti na nyuma zilizopita.
Ndio
Huko nyuma watu waliishi miaka zaidi ya 1000, miaka 950, 800 huko.
ndio kweli 800 huko
Sisi umri wetu ni miaka michache. Kwa hivyo tumeletewa ili fursa, ofa, vifurushi hivi kama ni watu wa simu, hizi ni ofa maalum kwa muda maalum, ili angalau tuweze kuchuma chuma.
off bonus au bonus au bonus La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndio
Na tunafahamu sisi Ustadhi Msami,
ndio
katika miaka hii 60 ambayo Mwenyezi Mungu labda kakujalia umefika miaka 20 ya ujana, na inawezekana ujana wote umeisha, hujafanya lolote.
ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, subhanallah.
Angalau miaka hii 20, 30 mpaka 50 ni miaka ambayo una nguvu ya kutosha. Hii ni miaka ya kuchakarika sana. Ikifika miaka 70, 80 huko, huko sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema waman nu'amiruhu nunakisu fil khalqi.
Sahihi.
Miaka 90, 100 huko sasa hata akili zenyewe zinaanza kushuka, kupoteza.
Oh, kabisa, unaanza kupoteza, unaanza kupoteza.
Kwa hivyo hivi vifurushi kama anavyosema kadhi wetu tuvitumie vizuri.
Tayeb, tayeb.
Hii miezi mitukufu isiishie tu kuitwa miezi mitukufu, tuitumie vizuri.
Tayeb.
Ibada zile za sunna tushikamane nazo, kiamu laili tunaweza tufanye, kufunga funga za sunna tufunge,
Ndio, mashallah, mashallah, mashallah.
Tukifanya hivyo angalau kwa miaka yetu hii michache ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia, angalau basi tuwe tumechuma, kuliko Mwenyezi Mungu anatuchukua kesho kesho kutwa hatuna cha kumueleza.
Mashaallah, mashaallah.
Utakuwa tumeupotezea na hatujautendea haki umri wetu. Naam, Sheikh, malizia kwa dakika 2 hapa alafu tufunge kwa dua inshallah.
Mimi nadhani kwa kuwa tupo ndani ya mwezi huu mtukufu, kwa kweli kuna haja na tusiishie sisi wenyewe kwamba mimi na wewe mtazamaji tunafanya juhudi, lakini jambo hili na kheri hizi tukaacha kuzishirikisha familia zetu, kwamba mimi kweli napata na qiyamu laili, tushirikisha na familia zetu na watoto wetu na ndugu zetu na jamaa zetu wote kwa ujumla, lakini tuoneshe athari.
Naam. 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 Naam.
Kama wewe ni mzazi ni nani, onesha athari mahala pako hapo ambapo ulipokuwa nayo. Tutakuja kuzungumzia namna ya athari, kuacha athari, kuonesha athari. Kama ni mzazi, namna wazazi walivyotangulia, walivyoacha athari mpaka leo inasoma kwenye Qur'an. Kwa hiyo kama usio wetu mkubwa, tubadilike ndani ya mwezi huu mtukufu, tusiishie tu mtukufu mtukufu, lakini tufanye juhudi, tusidhulumu nafsi zetu kama ulivyosema kwa njia zote, kuacha ibada ama kufanya maasiya.
Naam, mtukufu ni kweli. Nafsi zetu. Naam. Naam. Basi inshallah tunakushukuru sana mtazamaji wetu wa Sky TV na hasa katika kipindi chetu hichi cha Ummatul Islam. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia pale mwanzo saa 9 kamili mpaka muda huu ambapo tunakwenda kufunga kipindi chetu. Allah sote atulipe kila la kheri, na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika aljumaa nyingine kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu hichi.
Amin, amin. Amin, amin. Ya Rabbi, amin.
Kumbuka ulikuwa nami Ustadhi Mahmudu Ali Nkusa, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Dodoma, lakini ni shekhe wa kata ya Kiwanja cha Ndege. Lakini pia tulikuwa na shekhe wetu Shekhe Burhani Msami ambaye ni kadhi wetu wa wilaya Dodoma mjini. Alhamdulillah, tunamshukuru sana kwa haya ambayo amefikisha kwa kadri ambayo amejaliwa. Mwenyezi Mungu sote atulipe kila la kheri. Sasa hivyo tunafunga kipindi chetu kwa dua, na baada ya hapo tutapisha vipindi vingine viweze kuendelea.
Amin, amin. Amin.
Inshallah, karibu tufanyie dua kwa dakika moja ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Amin.
Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Alhamdulillah Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Allahumma barik lana wa barik alaina wa barik fina barik hawlana barakatuna ala barakat barakat fawqa barakat barakat dunya wal akhirah.
Amin. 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 Amin.
Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadana.
Fi Ramadan. Amin.
Allahumma barik lana fi Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadana birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Wa sayyidina Muhammad. Kwa mara nyingine tena tutakutana aljumaa nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa